Sallallahu alaihi wasallam. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, mgeni wetu rasmi, Waziri wa Katiba, Sheria na Utumishi wa Umma, Mufti Mkuu wa Zanzibar na naibu wake, Kadhi Mkuu wa Zanzibar na naibu wake, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, mwenyeji wetu, waheshimiwa nyote mliopo, natambua uwepo wenu kwa sababu nikianza kukutajeni moja mmoja nadhani huo muda utamalizika kabla sijakumalizeni. Kwa hivyo naomba nitambue tu uwepo wenu, na nimeamua kusimama Mheshimiwa mgeni rasmi kwa sababu katika hii meza mie ndo mdogo wao hapa. Sasa kujinasibisha na mabwana na mie nikakaa kama ambavyo nawaombea wao wakati wa kutoa mada wakae wasisimame, itakuwa ni kujitukuza pahala ambapo sijafika bado. Na kama ambavyo waandaaji wa kongamano letu wamesema, leo Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko katika kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kila mwaka kunakuwa na mada maalumu ambayo inazungumzwa. Sote tunafahamu kwamba Uislamu ni mfumo, si kwa maana ya dini ile nyepesi ya kwamba watu wakitoka kwenye nyumba ya ibada ndio yamemalizika. Ni mfumo kamili wa maisha ambao una taratibu zake za kisiasa, za kiuchumi, za kijamii. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuumba na akatushusha juu ya ardhi, hakutuacha hivi hivi. Alitupa miongozo ambayo pindi tukiifata basi maisha yetu katika ardhi ambayo sote tunafahamu kuwa ni mapito tu, ni transit, yatakuwa ni yenye mafanikio, ili huko tunakokwenda ambako ndiko tutaishia maisha yetu yawe ni mazuri zaidi. Na katika miongozo hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ziko amri za kutekeleza na yako makatazo ambayo tumepewa, na vyote hivi ni mitihani kwetu sisi waja. Kutekeleza amri ni mtihani, kujizuia katika makatazo pia ni mtihani, na inshallah sote tuwe minal faizin, pamoja na udhaifu wetu wa kibinadamu tulionao, lakini rehma zake Mwenyezi Mungu tunazitaraji zaidi. Sasa katika kongamano letu la leo, kinachozungumzwa zaidi hapa ni suala la rushwa na uhujumu uchumi, kwa sababu tunajua kwenye rushwa, kwenye uhujumu uchumi, ina maana hata wenye haki zao wanadhulumika. Ramadhani ni taasisi, ni chuo ambacho karibu tutakiingia. Tunawashukuru waandaji wa semina kwa kutuandaa na sisi tunaoingia kwenye hicho chuo ili tufaidike na mafunzo ya chuo hicho, na tukitoka tutoke tukiwa wazuri zaidi ya tulivyoingia. Bila ya matayarisho pengine tungeweza kuikosa hiyo fursa. Mtu anaweza akajihisi tu kwamba madhal sikunywa maji wala sikula chakula, lakini nimepenyezewa bahasha kwa ajili ya iftari ya wanangu, ni haki yangu. Kumbe bila kujijua anaiharibu funga yake. Na mifano kama hiyo iko mingi. Sasa uwanja si wangu, Mheshimiwa mgeni rasmi, una wenyewe. Tunao watu wa mada wanne hapa ambao ni Sheikh Muhammad Al-Hadi Al-Hatmi, dai maarufu sana kutoka nchini Kenya, lakini shughuli zake amekuwa akizifanya si Kenya na Afrika Mashariki pekee, lakini mpaka katika bara Arabu amekuwa akifika. Na yeye pia ni khatibu msaidizi na mwalimu msaidizi katika mkoa wa Kilifi nchini Kenya.
Sheikh Muhammad atazungumza kuhusu maana ya rushwa, historia, aina zake na namna ilivyotolewa. Baada hapo atafuatwa na Sheikh Khamis Abdul Hamid Khamis ambaye ni mjumbe wa Baraza la Ulama kutoka Kaskazini A, na atatuzungumzia kuhusu hukumu ya rushwa ya ngono. Baada ya Sheikh Khamis atakuja Sheikh Walid Alhad Omar, kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, ambaye pia ni imamu wa Masjid Kichangani na mudiri wa Madrasa Tadhamun Dar es Salaam. Na hatimaye Sheikh Samir Zulfikar Ramdhan, mjumbe wa Baraza la Ulama na mkuu wa Mahad Junaid, pamoja na kofia zake nyingi nyingine alizonazo, atazungumzia athari za rushwa katika uchumi ambayo inapelekea kuhujumu huo uchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya utangulizi huo, sasa namuomba Sheikh Muhammad Alhad Al-Hatmi awasilishe kwa muda usiozidi dakika 10 ikiwezekana maana ya rushwa, historia ilipoanza, aina zake na namna ilivyotolewa. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, shifaa yetu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimepewa nafasi ya dakika 10 mpaka 15, lakini mada ambayo maudhui nilopewa mimi ni kueleza maana ya rushwa ni nini, historia ilipoanza, aina za rushwa na namna inavyotolewa. Hizo ni mada nne. Kwa dakika 10 au 15 haitoshi, lakini nitafuata utaratibu niweze kuzibanabana. Tukisema tueleze kwa namna inavyotakaniwa itakuwa hatuwezi kumaliza na muda utamalizika. Sisi tunaishi katika dunia kama hii, tunapambana na matatizo ya kila aina, tunapambana na mashakil mengi sana. Miongoni mwa matatizo ambayo tunapambana nayo, ufisadi, ufukara, maradhi, vita, kukeuka sheria. Tuko katika mitihani haya yote ambayo nimeeleza, lakini wa akhtaru hadhihi almashakil alfasad, hatari zaidi, kubwa zaidi, zito zaidi kwa haya yote niliyoyataja ni ufisadi. Na ufisadi una sampuli tatu au husababishwa na mambo matatu. Kuna fasadun thaqafiyun, kuna fasadun siyasiyun, na kuna fasadun iqtisadiyun. Fasadun thaqafiyun ni tabia za watu, namna walivyolelewa na namna walivyokuwa, yani maadili ya watu. Fasadun thaqafiyun. Kisha pana fasadun siyasiyun, ufisadi wa kisiasa. Kisha kuna na fasadun iqtisadiyun, ufisadi wa uchumi.
Kisha kuna fasadun iqtisadiyun, ufisadi wa uchumi. Ufisadi wa uchumi ndiyo hatari zaidi kuliko ufisadi wowote. Na ufisadi huu wa uchumi ni lazima tuchambue, japo nimeambiwa nieleze maana ya rushwa ni nini. Sitoeleza maana ya rushwa katika lugha ya Kiarabu au according to Islamic Sharia, ni lazima pia tueleze kwa maana ya sasa. Lau tutasema tueleze maana ya rushwa katika Uislamu bila ya kueleza na hukumu hivi zinavyofanyika hivi sasa, basi wengi tutahalalisha rushwa ikiwa tutashika upande mmoja. Ni lazima tushike katika pande zote tatu. Katika lugha ya Kiarabu, rushwa ilivyofahamika, fiili yake ni rasha yarshu rishwatan. Hili neno la rushwa tunalitumia sisi katika Kiswahili, lakini ni neno la Kiarabu ambalo limetokana na rasha yarshu rishwatan. Rishwatan ni masdar wa imma inakuwa ni ismun lima yursha bihi. Hapo kwanza tufahamu vizuri sana. Waarabu wanaposema rasha yarshu, kwa maana ametoa hongo, ametoa rushwa. Kwa lugha inayofahamika hapa huku kwenu inafahamika kupeana rushwa. Mara nyingi kule kwetu Kenya wanatumia kupeana hongo. Qala Ibn al-Athir, huyu ni mwanachuoni atuambia katika kitabu chake chaitwa An-Nihaya, Ar-Rishwa, kueleza rushwa, ma yutawassalu bihi ila alhajati bilmusanaati. Tuko katika lugha ya Kiarabu, ni mtu kufanya mambo ili kuweza kuyafikia yale malengo yake au haja yake, bilmusanaati, kwa kutengeneza tengeneza mambo, rushwa hiyo. Wa asluhu, asli yake hili neno la rushwa, asli yake minarisha. Unajua hili neno la rushwa limetoka wapi? Asili yake hili neno limetokana na arisha. Kwa mfano, wale wanaoishi katika zama hizi wanaotumia kisima, sio vile visima vya mashini vya kuvuta maji, visima vile ambao unachukua kamba unafunga ndoo alafu unavuta. Maana kisima kuna arisha na arasha. Ile kamba huwezi kutosha yale maji kutumia kamba peke yake, lazima ufunge na nini? Na ile ndoo. Huwezi kutumia ndoo peke yake kuchota yale maji, lazima utumie nini? Utumie kamba. Sasa ile ni arisha na arasha. Ili upate yale maji lazima utumie hongo, utumie ile kamba, utumie ndoo, ndio uweze kuyafikia yale maji. Hii ndio katika asli, katika lugha ya Kiarabu neno la rushwa limetoka hapo. Tukija katika istilahi ya wanazuoni, tuje sasa according to Islamic Sharia. Jaa fi Taj al-Arus ya Az-Zabid, kuna kitabu kinaitwa Taj al-Arus, ni kitabu maarufu sana kwa wale wasomi wanakifahamu, cha mwanachuoni huyu Az-Zabid, na vile vile imekuja katika hashia ya At-Tahtawi ala Ad-Durr, mujalladi ya 3 safha ya 177, asema rushwa ma yu'ta liibtali haqqin au liihqaqi batilin. Rushwa ni kile kinachotolewa kwa ajili ya kuigeuza haki kuifanya batil, na kuchukua batil kuifanya kuwa ni haki. Hapa tunazungumza katika masala ya kisheria. Sasa wanazuoni wa usulul fiqhi wasema al-ahkamu tataghayyara bitaghayyuri al-azmina, ya kwamba hukmu hubadilika kwa kubadilika kwa zama. Sisi sasa tuko kwenye zama zingine, lazima tueleze rushwa kwa maana ya sasa. Maana tukisema tueleze kwa maana ya Uislamu peke yake ilivyoelezwa na wanazuoni, basi kwa wakati huu watu watatumia rushwa vibaya na kuihalalisha kuwa ni halali.
Kwa nini niseme hivi? Maana hii ma yu'ta li ibtali haqqin, anaweza mtu kutoa rushwa wala hajabatilisha haki wala hajafanya batil kuwa ni haki, na akajenga hoja kwamba inafaa, mimi sijabadilisha haki kufanya batil wala batil kufanya haki. Sasa nataka fikra zetu zote na akili zetu tusikilize haya yanayozungumzwa. Wanazuoni wasema arrushwa, rushwa ni kitu chochote, sio lazima pesa. Na hii rushwa ma yufalu litahayuli ala nidhami wa ta'tili aladala. Hapa sasa nataka muniazime masikio yenu kwa makini kabisa. Wanazuoni watuambia rushwa ni kugeuza, ni kutumia ujanja kukiuka zile kanuni zilizowekwa na sharia, ima na nchi na serikali au katika jamii, ukawa ni mwenye kutumia ujanja wa ta'tilu adala, na kuweka mbali uadilifu. Tuingie katika nukta hii. Leo inawezekana kwamba katika sheria ya serikali imeweka kanuni zake, mimi nikawa nataka kwenda kutengeneza passport na mwingine anataka kutengeneza passport. Stakabadhi nilizonazo mimi ndizo alizonazo yeye, pesa nilizolipa mimi kwa mujibu wa sheria ndiyo alizolipa yeye, lakini mimi passport yangu nitaipata kwa miezi mitatu, mwenzangu anaipata kwa wiki moja. Je, mimi ninaipata kwa miezi mitatu, nina madhambi? Nimefanya makosa? Stakabadhi zote ziko pale, pesa nimeilipa pale. Nadhani tumefahamiana. Utapata mtu anaomba kibali labda cha kufanyia biashara, na mwingine vile vile akaomba, lakini huyu akapata, huyu akasumbuliwa. Twazungumza rushwa kwa maana ya sasa, namna inavyotumika. Unaweza ukatumia kwa njia ambayo kwamba hukumdhulumu mtu, lakini hali ambayo kwamba iliyoko hivi sasa ni kwamba wataatilu adala, kutumia njia mtu ambaye kwamba ana pesa zake. Na hii naizungumza kwa namna zote, sizungumzii kiupande mmoja, nazungumza kwa pande zote, kwa sababu rushwa haichagui dola, haichagui kabila, haichagui dini. Ni ugonjwa ambao umeenea katika dunia hivi sasa. Sasa rushwa tukieleza kwa namna hii, tukieleza kwa mpangilio huu, unakuta leo mtu yeye binafsi aweza kuwa ni rushwa, yeye binafsi personality yake alivyo, ya kichwa mpaka miguu, yeye mzima ni rushwa. Akiwepo sehemu yoyote ni tishio kwa watu fulani, akiwepo sehemu yoyote ni vutio kwa watu fulani. Leo ni wangapi ambao kwamba ni wanyonge, watu ambao kwamba wako katika haki lakini hawapati haki zao kwa sababu wao ni maskini. Leo mwenye pesa ndio mwenye kusikilizwa, na haya yamezungumzwa na wanazuoni. Innal ghaniya idha takallama kadhiban qalu sadaqta wa ma nataqta muhala, wa amma alfaqira idha takallama sadiqan qalu kadhabta wa abtalu ma qala. Tajiri anapozungumza neno hata kama ni urongo ataambiwa sadaqta, umesema kweli. Ni kweli si kweli? Anapozungumza jambo na ilhali yeye ni dhalim, hayuko kwenye haki, lakini akasema jambo la urongo, qalu sadaqta wa ma nataqta muhala, ataambiwa umesema kweli bana, watu wote watatingisha kichwa. Wa amma alfaqira idha takallama sadiqan, tuje kwa yule mtu fukara maskini ya Mungu na yuko kwenye haki, lakini anapozungumza ukweli, qalu kadhabta wa abtalu ma qala, ataambiwa umesema urongo bwana, yatabatilishwa yote aliyozungumza. Kwa nini? Inna darahima fil mawatini kulliha taksu rijala mahabatan mahajata wa jamala, Kwa sababu unajua pesa zinamvalisha mtu akaonekana ana utisho na ana uzuri. Ni pesa zile. Anapoambiwa swadakta ni pesa. Zinapokuwa mtu ana hela, basi zinampa utisho na zinampa uzuri, anakuwa mzuri kwa wakati ule. Fahiya lisanu liman arada fasahatan wa hiya silahu liman arada qitala. Ukiona pesa utapata ufasaha wa hali ya juu, utakuwa ni hodari kuzungumza, na ni silaha kwa yule mwenye kutaka vita. Mtu atazungumza, bana, kama wewe unataka kupambana na mimi, twende tukapambane. Na yeye hayuko kwenye haki, lakini wewe mwenye haki ukawa ni mwenye kudhulumika. Ndio maana ya kisasa tunazungumza rushwa kwa maana ya kisasa. Hatuwezi kuzungumza rushwa kwa maana ya lugha ya Kiarabu na kwa istilahi ya wanazuoni waliotangulia. Lazima pia tueleze rushwa kwa maana ya sasa inavyotumika. Kazi ya pili niliyopewa kwa haraka haraka kwa sababu ya muda ni kueleza historia ya hii rushwa ilipoanza. Kwanza naomba niwafahamishe ya kwamba tuondoe katika mawazo yetu, labda wengi katika sisi tunafahamu rushwa ilianza katika Uislamu. Rushwa imeanza kabla ya Uislamu. Katika Ahkami Shariati alioeleza Dr. Abdul Wahhab Muhammad katika kitabu chake Ahkamu Shariati, alivyo atuambia at-tasiru tarikhiyu lirishwa, asli ya tarikh ya historia ya hii rushwa imekuja katika al-hadarati al-yunaniya na katika al-qanunu ar-romaniyu, wakati wa Greek wale Yunan na wale Roman. Hawa ni wale waliomiliki dunia kabla ya kuja Uislamu. Rushwa kwao ilikuwa ipo na waliwekea makemeo makubwa sana, waliweka vikwazo vikubwa sana. Kwa maana kuna baadhi ya watawala wakati huo waliweka mpaka adhabu ya mtu kuuawa anayekurubia nini? Rushwa. Ikawa wananchi wana hofu kubwa na kupambana na jambo kama hili. Kwa hivyo hili jambo la rushwa halikuanza wakati wa Uislamu kuja Mtume Muhammad, ni jambo lilianza toka enzi ya watawala walokuja kutawala hii dunia kabla ya kuja Mtume Muhammad. Kwa hivyo historia ya rushwa imetoka mbali sana, zamani sana, hata Uislamu haujaja. Kisha baada ya kuja Uislamu, kuja kwa mtume wetu Muhammad, ndo akaja yakakatazwa. Ikaja aya katika Suratul Baqara aya ya 58, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, musile mali yenu baina yenu kwa ubatilifu. Yakaja sasa makatazo, lakini si maana hizi aya zilivyokuja ndo mwanzo wa rushwa kuja wakati wa Mtume Muhammad. Vile vile katika Suratul Nisa aya ya 29 Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu. Hapa ndio nataka munisikilize vizuri. Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu. Mbona Mwenyezi Mungu hakusema ya ayyuhan nas, enyi watu? Mbona Mwenyezi Mungu hakusema ya ayyuhal muslimun, enyi Waislamu? Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, la taakulu amwalakum, musile mali yenu, bainakum, baina yenu, bilbatili, kwa ubatilifu, kwa maana ya rushwa imekusudiwa hapa, kula mali kwa ubatilifu. Lakini Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, kwa maana mtu mwenye imani thabit, mtu mu'min mwenye imani yake hawezi kula rushwa. Na yule mwenye kula rushwa, tukizungumza kwa mafuhumu ya hii aya, mtu huyo hana imani. Ndio Mwenyezi Mungu hakusema ya ayuhan nasu, ilikuwa weza Mwenyezi Mungu kusema enyi watu musile mali baina yenu kwa ubatilifu, enyi Waislamu musile mali baina yenu kwa uadilifu, lakini ya ayyuhalladhina amanu. Katika sampuli za rushwa na namna zinavyotolewa, ndio maana nikasema rushwa hatuwezi kuieleza kwa maana ya sheria peke yake, lazima tuieleze kwa maana ya sasa, kwa sababu leo hili jina la rushwa watu wamelikimbia. Leo rushwa imebatilishwa, haitwi tena kwa jina lake, aina zake na namna zinavyotolewa. Leo utakuta jina limebadilika.
Tumeelezwa hapa kuna as-suhtu, kuna alhibatu, aljuulu, alhadiya, zimeelezwa. Kuna namna nyingi sana. Leo si rahisi kumsikia mtu ikiwa anataka kukupa rushwa kisha akaitaja kwa jina la rushwa. Utasikia chai yangu ni vipi? Sio chai, labda chai ya rangi iliyotoa iliki na majani na mdalasini. Chai yangu vipi? Au utasikia mtu akwambia umempa soda yake. Sio soda unayojua wewe ya Fanta na Coca-Cola, umempa soda yake. Yamebadilika. Ndio maana nikawaambia hukumu za kisheria pia hubadilika bitaghayyuril azmina, kwa kubadilika zama. Leo hili jina la rushwa pia limebadilishwa, huitwa sadaka. Hamujasikia nyinyi? Bana, vipi sadaka yangu naisubiri mimi? Sadaka. Rushwa yaitwa sadaka. Hasa hatujui ni sadaka ipi. Inabidi tuingie kwenye vitabu tuchambue. Mimi nishawahi kumsikia mtu haswa, nikajiuliza mara mbili mara mbili, mtu apiga simu, sasa shekhe, ni vipi kuhusu hiyo zaka yangu? Sio zakatul fitri wala sio zakatul mali, ni zaka ya rushwa. Yani rushwa pia limegeuzwa, imekuwa si sadaka tena, pia huitwa kwa jina la nini? La zaka. Hiyo hiyo rushwa huitwa ni zawadi. Mtu anaweza kumpa mtu kitu akamwambia bana, ni zawadi tu hii mimi nimekupa, ni zawadi tu mimi nimekupa, lakini ni rushwa. Kwa hivyo rushwa katika jamii imetumaliza vibaya sana. Aina zake ni hizo nilizozitaja na namna zinavyotolewa. Watu leo wanatafuta kila mbinu ya kuweza kubadilisha kwa mfumo mwingine ionekane kwamba ni jambo la usawa, na ilhali sio jambo la usawa. Ndugu zangu, nawaambia tulioko katika kongamano hili la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtu aweza kujiuliza, tumekuja kwenye kongamano hili, tunavyofahamu sisi, likulli maqamin maqal, kila sehemu au kila kisimamo kina mazungumzo yake. Sasa leo tumekuja kwenye kongamano la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mbona tena yanazungumzwa mambo ya rushwa? Tunarudi humo humo, kongamano la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo Ramadhani ambayo kwamba tumekuja hapa leo kuja kuikaribisha Ramadhani, wanazuoni wameita ni madrasa. Ramadhani ni madrasatun. Katika lugha ya Kiarabu madrasa inafahamika ni masdarul mimi, sehemu ya watu kwenda kujifunza. Katika mwezi wa Ramadhani hakuna mada maalumu kwamba tuzungumze tu mambo ya Ramadhani. Ramadhani imeitwa ni madrasa, ni sehemu ya watu kujifunza maudhui mbalimbali. Kwa hivyo lazima tusafishe mazingira. Huwezi kujenga nyumba yako ovyo ovyo, lazima kwanza safisha mazingira, chora plani yako, anza msingi. Kwa hivyo lazima katika kusafisha barabara na kusafisha mazingira tunazungumza ufisadi mkubwa ambao umeenea katika dunia yetu ya sasa. Haichagui kabila, haichagui dini, watu wote wameingia katika ugonjwa kama huu wa rushwa. Ndio maana ndugu zetu kamati ya maandalizi haya wakaomba kwamba sisi tuje tukumbushane, tuzungumze suala hili. Insha Allah huenda ikawa ni sababu leo sisi hapa kuzungumza, ikawa ni sababu Mwenyezi Mungu kutujalia kuweza kusimama kupambana na ugonjwa kama huu, kwa sababu ni ugonjwa ambao kwamba umetuharibia mambo mengi. Leo rushwa inatumika kwa namna nyingi. Mimi sitaki nizungumze mengi, lakini najua ndugu yangu Sheikh Walid mwanachuoni amepanga mengi hapa ya kuzungumza katika athari za rushwa, maana najua zipo rushwa pia katika manyumba. Leo pia mume na mke waishi rushwa. Leo katika majumba yetu mume na mke waloana waishi rushwa, mzazi na watoto wake wanaishi rushwa. Hayo tutakuja kuwasikiliza kwa Sheikh Walid, atatuelezea kwa umakinifu sana. Hapa mimi nitafunga mazungumzo yangu. Khairul kalami ma qalla wa dalla, bora wa maneno ni maneno machache na ni maneno kuweza kufahamika. Lakini kabla ya kukaa chini, ni furaha kubwa nashukuru kualikwa katika kongamano kama hili, ikiwa mgeni rasmi ni naibu rais ambaye yuko hapa, na vile vile nikimtaja yeye yatosha kwamba nimewataja wote viongozi wa serikali walioko hapa, na vile vile siwezi kuwataja mashekhe mmoja baada mmoja, lakini nikimtaja Samahata Mufti wa Zanzibar huwa nimetosheleza mashekhe wote. Na vile vile pia nina furaha kubwa sana kuwa niko hapa na sahiba yangu kipenzi changu ambaye sisi tunafahamu harakati zake, kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam kutoka Kenya. Mashekhe zetu waliotusomesha wanamfahamu ilmu yake na harakati zake, na kwa leo Mwenyezi Mungu amenijalia bahati kukaa pamoja na yeye pia ni furaha kubwa. Na washukuru kwa haya niliyoyazungumza, ikiwa nimeyapata basi naamini kwamba ni dua zenu mlioniombea ndo nikaweza kuzungumza, na kama nilizungumza kuna makosa makosa, Sheikh Walid yuko atarekebisha na ataingia katika bahari kwa yale aliyopanga. Kwa haya machache nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakini nimejifunza kutoka kwako kwamba kuna mambo ya msingi: rushwa, uzembe, ubadhirifu, yanataka uwe mkali.
Jazakumullahu khairan Sheikh Muhammad Al-Hatmi. Jamani, mnayaona matamu hayo na yanazidi utamu kutokana na uchache wake kwa sababu ya muda. Sasa mimi sitotaka kukariri kile ambacho kwa ufasaha kabisa Sheikh Muhammad amekieleza. Alieleza kuhusu maana, historia na aina. Na baada ya hapo naomba moja kwa moja nimuombe Sheikh Khamis Abdul Hamid na yeye atuwasilishie kile ambacho Mwenyezi Mungu atampa taufiki ya kuwakilisha kuhusiana na rushwa ya ngono. Sheikh Khamis, mmenipa kazi kubwa sana leo, maanake kuwadhibiti mashekhe itakuwa ni kosa kubwa sana, lakini mtanisaidia kazi yangu ikiwa Sheikh Samir atakuwa anakuvutavuta koti hapo akiona unatamkiwa zaidi katika safari yako. Una dakika 10 mpaka 15 inshallah. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais Sheikh Hemed Suleiman Abdallah, Mheshimiwa Waziri Maalim wangu Maalim Haruna, Akhi Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, na meza yote imemalizika kwa huko wanaingia wote na Waislamu kwa jumla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mada nilopangiwa itakuwa ndani yake ina maneno magumu, lakini itabidi tuyataje, au mna matusi kidogo, lakini sikusudii kutukana. Tutasema ule ukweli uliopo katika mada nilopangiwa. Hasa nimeambiwa nizungumze kuhusu rushwa ngono, lakini pia kuna makemeo ya ngono, lakini pia kuna hukumu ya ngono. Kwani nini ngono? Ukijiuliza, nimelitizama neno hili, ni kitendo cha kujamiana au kufanya mapenzi kati ya mwanamume na mwanamke. Kitendo hichi sasa, haya ni maelezo yangu, kikiwa kimo katika sheria ndio inaitwa an-nikah. Hichi kitendo cha mume na mke kikifata katika taratibu za kisheria kitakuwa an-nikah, tena itakuwa nikahu sahih. Lakini kikipita katika njia iliyokuwa si ya kisheria, hiyo itakuwa azina. Hayo yote yamepatikana katika Qur'ani. Al-Akh Muhammad Sheikh Muhammad Al-Hatimi kasema rushwa haikuanza wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, hata hii ya ngono? Naam, hata hii ya ngono Haikuanza wakati wa Mtume, ila imekuja kemewa wakati wa Mtume. Tukisoma Surati Nur ni aya hiyo ya 31 hadi aya 32 pamoja na 30. Allah anasema wa ankihul ayama minkum wasalihun min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Kuanzia hii aya refu, walyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Mwisho, kwa sababu tunafinya wakati, imekuja wala tukrihu fatayatikum ala albigha in aradna tahassuna, wala tukrihu fatayatikum ala albigha in aradna tahassuna litabtaghu ardha alhayati ad-dunya waman yukrihunna fa inna Allaha min ba'di ikrahinna ghafurur rahim. Ilikuwaje aya hii? Kulikuwa na biashara maalumu ya kabla ya Uislamu, vijana wa kike wanamilikiwa na watu matajiri, wanawalazimisha watoke wende huko ili wapate pato. Imekuwa kama wale ndio wachumi wa pato lile. Ndio wala tukrihu fatayatikum ala albigha in aradna tahassuna. Yule mtoto wenyewe anakuwa hataki, lakini analazimishwa na aliokuwa na nguvu juu yake ende akafanye ili aweze kupata mapato ya kilimwenguni. Hii mimi naweza kusema ilikuwa ni ngono au ni rushwa. Unamtuma mtoto ende ili wewe uje upate machumi ya kila siku. Na hiyo ilikuwako na tumerithi nafikiri mpaka sasa hivi iko. Watu wanafanya jumuiya fulani za kisirisiri hizo, Mimi sijui wala ushahidi sina. Sije nikatafuta ushahidi. Lakini zipo kwa sababu imetajwa ndani ya Qur'ani. Hii ni rushwa ya ngono. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ndoa tuoane. Hata Adam alayhi salatu wassalam alipokuwa peponi, sababu ya kutolewa Hawa ndani ya ubavu ilikuwa Adam hakutulia. Inasemekana akapata lepe la usingizi kidogo, mara akatolewa Hawa katika ubavu wake. Ndio maana ikaja ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa zawjaha, ndoa sahihi, wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Hii ndiyo ndoa sahihi. Ikiwa haimo katika taratibu hizi, hiyo tutasema ni zina. Sasa kemeo la hili imekuja, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila, wala msikaribie tendo la ndoa lilokuwa si la kisheria, kwani hiyo ilikuwa ni uchafu au imekuwa uchafu ulio wazi. Tendo hili ambao likishamiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alitoka amepiga uso wake umepiga wekundu, akaja kwa mama mkewe subhanahu, mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia vipi ya Rasulullah? Akasema maneno mpaka bibi huyu, Bibi Aisha imesemekana ni hiyo, akamuuliza anuhliku wa fina salihun, kwani tunaweza kuangamiza tumo wengine tuliokuwa wazuri? Akasema naam, idha kathura alkhabathu, zama uchafu ukienea, basi uchafu huo atakuwa hata wale wema nao watangi, halafu tutafufuliwa kwa mujibu wa imani zetu. Kwa hivyo hili ni la kukemewa. Taingia moja kwa moja kwa sababu kuna nasema ndoa za jinsia moja. Mimi nasema hakuna ndoa ya jinsia moja, haikutajwa ndani ya Qur'ani ndoa ya jinsia moja, bali umetajwa uchafu wa jinsia moja. Mimi nitasema ni uchafu wa jinsia moja. Sura ya 7 kuanzia aya ya 80 hadi ya 81 imekemea katika uchafu wa mwanamme kwa mwanamme, na tutakuja namna mwisho wa uchafu huu ulikuwaje.
Anasema Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-A'raf ambayo ni sura ya 7 ni aya ya 80, walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata, Luta akasema mnaleta uchafu, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, hakuja kutangulia huko nyuma hata mmoja katika viumbe, hata mmoja katika viumbe, sio wanadamu, hata viumbe, si mbuzi, si ng'ombe, si punda, si hawajafanya hili. Nyinyi mnakuja hilo. Ya pili inasema aya hiyo hiyo ya 81 katika sura innakum latatuna rijala shahwatan min duni nisa bal antum qaumun musrifun. Kwa hivyo huu uchafu huu nao unachangia kupata rushwa, maana hawafanyi bure hawa, wanauza miili yao kwa sababu ya kupata pato la kilimwengu, yale tuliyasema, wala tukrihu fatayatikum ala albigha in aradna tahassuna. Wanafanya hili kwa nini? Kwa sababu kukiuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutazame Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika makamio ya yote mawili. Yote mawili yana makamio, zina ya mwanamke kwa mwanamme na mwanamme kwa mwanamme. Mwanamke kwa mwanamme kwa mwanamke imekuja katika aya tunaisoma katika hukmu, lakini haimu ndani ya Qur'ani. Ni aya hiyo tu iliyofutwa, kwa sababu hivi kufutwa, ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bikhairin minha. Hii ilifutwa, kuna naskhu hukmun, naskhu hukman wa baqiya tilawatan. Hizi zimo nyingi katika Qur'ani, lakini kuna naskhu tilawatan wa baqiya hukman. Wanazuoni wanatuambia pio ipo naskhu hukman, naskhu tilawatan wa baqiya hukman, ni aya moja tu, nayo ni aya inaitwa ayatul rajm. Ayatul rajm anasema katika ni Qur'ani hii, na inaambiwa ilikuwa iwemo katika surati Al-Ahzab. Katika usomaji ilikuwa iwemo katika surati Al-Ahzab. Inasema vipi? Ash-shaykhu wash-shaykhatu idha zanaya farjumuhuma albatta nakala min Allah wallahu azizun hakim. Ash-shaykhu wash-shaykhatu, ash-shaykhu hapa sio mtu mzima na ndevu eh? Ma sabaqa lahu zawaj au sabaqa laha zawaj, huyu ndo anaitwa ash-shaykhu wash-shaykha, yule yoyote alowahi kuolewa na yule yoyote alowahi kuoa. Idha zanaya, wakifanya tendo hili la zina, basi farjumuhuma albatta nakala min Allah wallahu azizun hakim, wapigeni mpaka wafe tena mawe. Hii ni amri inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na imekuja vile vile katika kamio la tendo hili baina ya mke na mume ndani ya Qur'ani. Allah anatuambia subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nur, az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'fatan fi dinillah. Hii imekuja az-zaniyatu waz-zani, hapa imekuja kwa hadithi ya Mtume, albikru bilbikri mi'atu jalda wa taghribu aman, yule alokuwa hajaoa wala hajaolewa ndio hukumu inakuja kupigwa fimbo 100. Lakini kwa aliyekushaoa na kuolewa, tunarudi kule katika aya imefutwa katika usomaji, lakini hukumu yake bado inafanya kazi na Mtume kaifanyia kazi hiyo. Alikuja mwanamke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iko hadithi refu, akamwambia Rasulullah, asabtu alhadda faaqimhu inni hubla. Asabtu alhadda faaqimhu inni hubla, kwa maana nimeingia katika mipaka ya Allah. Hadda hapa ni mipaka ya kupigwa Allah. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mjamzito. Mtume akamgeukia kwa mara ya kwanza, akamgeukia mara ya pili, anamgeukia kila akigeuka anakwenda vile vile. Huyu katubia kweli. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia masahaba, huyu azuiwe mpaka atakapojifungua, halafu muniletee. Alipoletwa ndo akatumia aya hii, ashaykhu washaykhatu idha zanaya farjumuhuma albatta.
Akapigwa mawe na akamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakashangaa masahaba, atusalli alaiha wa hiya zania? Akasema huyu kataka istighfaru kwa Allah, lau istighfari yake ingegawiwa katika Madina ingeweza kuenea. Kwa hivyo hii hadi ipo, lakini haifanyiwi kazi. Tuje dakika tano, tuje hukmu ya hawa akina Lut. Nitatoa kisa kidogo. Akina Lut namna walivyoangamizwa wao, wametajwa katika suratu Hud, wakatajwa katika suratu Dhariyat. Suratu Hud wametajwa katika sura hiyo kisa kirefu, lakini tuanze suratu Dhariyat ndio tuje katika surati Hud. Vipi? Malaika 12 ambao walikwenda kumpa bishara Nabii Ibrahim kwamba atapata mtoto Ishaq. Ndio ikaja hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramina idh dakhalu alayhi faqalu salaman qala salamun qaumun munkaruna faragha ila ahli fajaa bi'ajlin samin faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun. Hili kwa habari ya Nabii Ibrahim. Baada ya kushatoa habari utapata mtoto Nabii Ishaqa, Nabii Ibrahim aliuliza, ndo qala fama khatbukum. Hili ni suala Nabii Ibrahim anawauliza malaika waliokuja kumpa bishara. Qala fama khatbukum ayuha almursalun, mna habari gani nyingine enyi mliotumwa? Mbona wengi na habari hii ni ndogo tu ya kunipa habari ya mtoto? Wakaambia qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin, sisi tumepelekwa kwa watu waovu. Haya ndo makamio hasa. Nimeambiwa niingie katika makamio zaidi kwa sababu ili tendo linatisha. Qala fama khatbukum ayuha almursaluna qalu inna ursilna ila qaumin mujrimina linursila alayhim hijaratan min tinin musawwamatan inda rabbika lilmusrifin. Tumetumwa hapa kuja kukupa habari utapata mtoto Ishaq, lakini hasa tumetumwa kwa sababu Nabii Ibrahim Nabii Lut wamekaa katika zama moja, kila mmoja alikuwa katika sehemu yake analingania. Mitume wawili, Lut yuko kwake na ya Ibrahim yuko. Akaambia vipi? Inna ursilna ila qaumin mujrimin, qaumu Lut, linursila alaihim hijaratan min tin musawwamatan inda rabbika lilmusrifin. Akasema inna fiha Lutan, katika aya nyingine, na Lut pia anakwenda fa akhrajna man kana fiha min almu'minin, tayari tumeshaambiwa tuwatoe wale Waislamu, lakini fama wajadna fiha ghaira baitin min almuslimin. Tizama watu walivyokuwa na uchafu, hatukuwapata ila nyumba moja tu ndo waliokuwa Waislamu, wote walikuwa wanaendeleana wenyewe kwa wenyewe. Nini walifanywa? Falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna alayhim hijaratan min sijilin mandud. Hii ndo habari ilipokuja hawa wageni hawa 12 akiwamo Jibrail na Mikail na wengine waliofuatana kutoa habari kwa Nabii Ibrahim, ndo hawa hawa waliokwenda kuangamiza katika kitongoji cha Nabii Lut. Wakakigeuza. Ilipokuja amri yetu ilichukuliwa juu, kilichotwa kikapelekwa juu, kilipokwisha kikageuza kama mkate wa chapati ukaletwa chini. Wakasindiliwa na mawe yaliokuwa yanatoka motoni, pakatumbuka maji, mpaka leo panaitwa Bahrul Mayit, Dead Sea. Hii ni kaumu Lut. Na hivi sasa tunatangaza ndoa ya jinsia moja, tena tutataka kutoa vibali. We Allah atunusuru. Wenzetu wamefanywa hivi, na hizo ni aya zilizomo katika surati Dhariyat. Wakati huo huo ni aya iliyomo katika surati Hud, aya mbili katika surati Hud zimekuja.
Samahani kidogo, Mubarak, tunafaidika sana.
Naam, lakini muda
Muda aliokupa Sheikh Samir, mimi nitakuongeza dakika 5 nyingine, lakini nitaomba ujikite kwenye hukumu ya rushwa ya ngono. Sasa hivi tumepata hukumu ya ngono na hukumu ya nini?
basi nitaingia hapo kwa sababu nimeandaa karatasi tatu hizi. Naambiwa niseme hukumu ya rushwa ya ngono. Hii qatan inaambiwa hukumu ya rushwa ya ngono ni haram, haifai. Hilo tendo lenyewe haifai, Sasa hukumu yake itakuwa haifai zaidi. Na yapo hukumu ya rushwa ya ngono inakuja katika vipengele hivi nilivyoviandaa, nikasema inapatikana hasa katika sekta za kiserikali. Nitasema kwa ushahidi sina, lakini upo. Sekta ya kiserikali na sekta za kibinafsi. Hii inakuwaje? Kwa sababu ya urasimu mkubwa wa kupata huduma. Kama alivyosema, utapata mwenziwe aliyokuwa na pesa anaweza kupata kitu, sisemi mie kitu gani alichokisema shekhe, kwa siku tatu tu, lakini wewe ukazungushwa. Pa nini hapa? Hapa panatakiwa na wewe ufanye chochote. Kama jinsia mbili tofauti, hapo inakuja rushwa katika ngono. Yuko mtu tayari kujitoa ili apate ile haja yake. Na katika hivyo hivyo, katika kutafuta taaluma, wakati mwingine panatumika hukumu ya au rushwa ya ngono. Mtu anaweza akapata, hapati cheti chake mpaka ajisabilishe kwa wale wanaostahiki. Yatakuwa mambo yake rahisi sana. Na wakati huo huo inaweza ikapatikana hukumu hii kwa wanafunzi. Mwanafunzi hawezi akafaulishwa kwa sababu hajakubali linalotakiwa. Kwa hivyo hapa katika sekta hizi, kupata kazi ndani ya sekta ya kiserikali, kupata kazi ndani ya sekta za kibinafsi, pana shida, hasa ikiwa jinsia tofauti. Wakati huo huo unawekwa urasimu tele, kila kitu utakamilisha, utakaa muda, huwezi ukapata matarajio yako. Wakati huo huo udhalilishaji kwa wanafunzi unazidi, na kila siku mawio mawio, huenda ikawa ni sababu hii. Sababu gani? Ya urasimu ni mkubwa pamoja na kupata chochote. Hii inaambiwa si pesa, hataki pesa huyu, anataka rushwa katika tendo lililokuwa si halali kwake. Inapatikana sehemu hizo, udhalilishaji unakuwa kwa wingi katika sehemu hizo nilizokushazitaja. Sasa hapo ndo panakuja Uislamu unasemaje? Uislamu unasema haya niliyasema. Kwa uchache, muda umemaliza, ningesoma moja moja basi tungeanza kwa mtiririko mpaka tukafika hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa afwan minkum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana Sheikh Hamis, na nakushukuru sana kwa kunisaidia kwa kweli kwenye suala la muda. Najua mliokuwa hapa nyote ni bahari. Sasa ikiwa bahari mtu unakwenda na kidoo chako kuchota, unaona kama unaitania vile, lakini tukubalieni hivyo hivyo kutokana na dhiki ya wakati. Baada ya hapo, naomba nimkaribishe Kaimu Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Alhadi Omar, ambaye atazungumza kuhusu athar ya rushwa katika jamii. Nilishamtambulisha kabla kama nilivyowatambulisha wengine, kwa hivyo sasa hivi naomba moja kwa moja nimkabidhi. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wassalatu wassalam bila qita'i ala nabiyir rahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana maulana Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuri alfahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, nianze nami kujaribu kutambua lakini pia kuthamini hudhuri ya tuliokusanyika hapa kwa kutaja baadhi ya watu ambao haitopendeza kutowataja kutokana na nafasi zao Kama tunavyoambiwa katika mafundisho ya dini, anzilu nasa manazilahum, wawekeni watu maeneo yao. Nianze kwa kutambua kutaja mgeni wetu rasmi, kipenzi changu, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman, hafidhakallah. Lakini pia kutambua uwepo wa rafiki yangu, mzee wangu, Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman, hafidhakallah. Lakini bwana mkubwa mwenye hadhira yake, kwa sababu hapa yanazungumzwa mambo ya ifta na ahkami na sheria, Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, hafidhakallah wa raak. Pia Kadhi Mkuu wa Zanzibar Sheikh Hassan Othman Gwali, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Mheshimiwa Idrisa Kitwana. Mwenyezi Mungu wote awahifadhi. Mashekhe, waalimu, meza ya watoa mada, wakina mama, waandishi wa habari na madarueshi wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake na fadhila zake kuniingiza katika daftari la historia kwamba nami nimehudhuria kongamano hili tukufu katika siku yetu hii ya leo yenye lengo tukufu la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atufikishe katika Ramadhani. Niingie moja kwa moja katika mada kwa sababu ya kuchunga wakati, na nimeona wenzangu wamekuja na makaratasi mengi, lakini yote hayakusemwa kwa sababu ya muda, na ndivyo ilivyo, alwajibatu aktharu min alawqat, majukumu aliyotutwisha Mwenyezi Mungu ni mengi mno kuliko muda aliotupa. Basi mimi niingie moja kwa moja, kazi niliopewa ni kutaja na kusema athari za hili janga la rushwa na gonjwa hili, lakini na madhara yake katika jamii. Tumezoea kusikia, na ndiyo kweli usemwa rushwa ni adui wa haki. Likitosha kabisa neno hili kueleza kwamba ndiyo athari ya rushwa, kwamba rushwa ni adui wa haki. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo haki. Dhalika bi anna Allah huwal haqu. Kwa hiyo tukisema rushwa ni adui wa haki, maana yake rushwa ni adui mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoelezea mambo ya rushwa, na kama tunavyomjua hakuna sehemu ambayo sallallahu alayhi wasallam hakuidara kwa maana ya kuigusa. Alisema la'ana Allahu arrashi wal murtashi fil hukmi, hadithun sahih wa sahahu Albani. Nimtaje manake siku hizi usipomtaja balaa. Mwenyezi Mungu anamlaani mwenye kutoa rushwa na mwenye kula rushwa. Hawa watu wawili Mwenyezi Mungu anawalaani kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hadithi hii haraka haraka tuseme kwamba athari kubwa inayopatikana ni laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taifa lenye mazoea ya kulishana rushwa na kuilea katika jamii ile, athari yake ya kwanza kubwa kama tulivyosema ya kupingana na haki, haki ambayo Mwenyezi Mungu ni haki, Mtume sallallahu alayhi wasallam ni haki, wama arsalnaka illa bilhaqi, Qur'ani inasema hivyo, hatuja kupeleka wewe isipokuwa Kwa ajili ya haki, lakini Qur'ani yenyewe ni haki. Wa bilhaqi anzalnahu wa bilhaqi nazal, kwa haki tumeiteremsha Qur'ani na kwa haki Qur'ani inaendelea kuteremka. Hata sisi ili tuokoke na hasara kubwa aliyoitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kwenye Suratul Asri, sura ambayo wanachuoni wengi akiwemo Imamu Shafi rahimahullah anasema lau kisingeshuka chochote katika Qur'ani ila sura hii peke yake ingetosha, nayo ni ile wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat, kisha watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Kuna jambo zima la kuhusiana haki ambalo ndilo litatuokoa kutokana na hiyo hasara kubwa aliyoiapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ni kuonyesha wazi kabisa, cha kwanza katika athari ni ile kugombana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inachopelekea adhabu yake umma huo ni kulaaniwa, na sote twajua wa kwanza kulaaniwa ni Ibilisi, kilichompelekea kufukuzwa katika rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akaitwa rajim. Ugomvi ule hautokwisha mpaka siku ya Kiyama, na jamii yote inayojilisha na kupenda mambo ya rushwa inaingia katika laana hiyo, maana yake inakatwa mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyadhu billah. Sio jambo zuri, japokuwa lina mazoea, lakini tujue kwamba athari ya kwanza kwa ujumla wake ni jamii yoyote inayojihusisha na mambo ya rushwa kukatwa na kulaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo sasa ndipo vinavyodhihiri hivi vitu vidogo vidogo ambavyo tunaweza tukavihesabu na kuviwanga vikafika hata 100,000. Cha kwanza tujaribu, kwa sababu muda nataka nitumie kweli dakika 10 au dakika 15. Cha kwanza, kama tulivyoona waliotangulia kusema, rushwa ni kutaka kisichokuwa chako kwa mabavu ya uwezo uliokuwa nao wa aina yoyote, hata uzuri wako, madaraka yako, fedha yako. Na lengo lake kubwa ni kuona hasa kwamba binafsi mimi sina uwezo au sina haki ya kitu hiki, nifanyeje? Nazo pesa, nitataka madaraka, ili niyapate madaraka sina uwezo, qualification zangu hazijakamilika mimi mwenyewe, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, balil insanu ala nafsihi basira. Mimi siwezi kuwa imamu kwa sababu hata Fatiha siipati, nipateje kuwa uimamu? Si nitoe pesa tu. Tunazalisha kiongozi msikitini asiyokuwa na uwezo wala uoni wala kufaa na kutosha kwa sababu ya rushwa. Hatima yake ni ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, wakipewa watu mambo ambayo sio yao, basi subirini kiyama. Hapa haina maana kiyama kile cha parapanda na baragumu. Kiyama cha hapa ni vurugu. Ndio kuta utaikuta misikiti iko mahakamani. Nini? Kwa sababu full completely viongozi kuanzia imamu mpaka mchota maji wote wameingia pale kirushwa rushwa. Serikali yote kuanzia juu mpaka mwisho huko katibu kata wote wameingia pale kirushwa rushwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia hapo subirini vurugu, mtaziona tu, kwa sababu mmezalisha watu kupitia kwenye rushwa wasiokuwa na uwezo, ndio fursa hazitopatikana, na hata zikipatikana fursa zile hazitoleta tija kwa aina yote, kwa sababu waliokaa pale kama ni mameneja, kama watunza pesa, wote hawana uwezo wa jambo lile, jamii hiyo inaharibika. Nimalize, nibaki dakika ngapi? Aya, anasema zimebaki 3, lakini ananipa 4 ziwe 7. Mwenyezi Mungu akubariki. Turudie pale pale ili tuelewe, tukazalishe wenyewe kule kule. Rushwa ni adui wa haki, Na haki nimejaribu kuigusagusa kwamba Mungu ni haki, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haki, dini yenyewe ni haki. Rudi katika Qur'ani utakuta hivyo. Qur'ani ni haki. Alivyokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa wazi kabisa, baada ya kuona watu wanatatizika namna ya kumpokea, akaambiwa waambie tu, waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil innal batila kana zahuka, waambie hivyo. Sasa ishakuja wakati wa haki. Maana yake kama alivyosema Sheikh Hamis na alivyosema ndugu yangu Sheikh Muhammad Al-Hatimi, Mungu awahifadhi, rushwa ilianza zamani, lakini kemeo la hakika lilikuja wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa maeneo ya kukemea ni waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil innal batila kana zahuka, waambie haki imeshakuja na batili imeondoka. Maana yake nini? Sasa tunasahihisha ufahamu kama inavyojulikana, kazi ya kila mtume na kitabu alichokuja nacho kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kazi ya mwanzo ilikuwa ni kusahihisha mafuhumu yasiyokuwa sawa. Watu wanaona hivi, kumbe sio vile kwa uoni wao. Uoni sahihi ni huu. Ndio hayo tena mambo ya rushwa za ngono, rushwa kila na sampuli zake zote. Watu walikuwa wanaona vile ndivyo sawa sawa, lakini Mwenyezi Mungu akawaleta mitume iliyofika idadi 100,000 na kitu mpaka alipokuja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukiulizwa nini athari za rushwa, wewe sema kwa ujumla tu, rushwa ni adui wa haki. Haki ni nini? Mwenyezi Mungu ni haki, mtume ni haki, Qur'ani ni haki, dini ni haki, na maisha yote yanatakiwa yawe haki. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Khalid, barakallahu fik. Tunasema khitamuhu misk. Kwa hivyo naomba Sheikh Samir utumalizie kwa kutuwekea icing kwenye keki yetu ambayo imepikwa vizuri hii, na naamini wewe ni mweledi wa hilo, sina haja ya kukufundisha. Kwa mujibu wa saa yangu sasa hivi ni saa 5:10. Naamini unazijua dakika zako, na mimi niko mbali na wewe huku. Kwa hivyo naomba nikupe mtihani huu wa kujipiga panga mwenyewe. Karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nami kama wenzangu walivyotangulia kuitambua meza kuu, kwa heshima zote na taadhima, utambuzi wa uwepo Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais na wengine wote waliokuwepo juu, itifaki imezingatiwa ili nisije nikautumia muda wangu vinginevyo. Mada ambayo nimepangiwa mimi ni athari za rushwa katika kuhujumu uchumi. Kwengine imeandikwa athari za rushwa na uhujumu uchumi, na kila moja na maana yake. Lakini vile vile nikiwa kama ni mwenyeji wa hili kongamano, kuna baadhi ya message zilitarajiwa zitoke vile vile, lakini kwa sababu ya ufinyu wa wakati pengine wahadhiri wa mwanzo hawakuweza kusema. Sasa inanibidi mwenyekiti, kama ulivyosema, niko mbali na wewe, panga naweza nikalirusha kwa juu lisinipate, ili tu nikamilishe yale malengo ya kongamano. Lakini natarajia nisivuke zaidi ya wenzangu walivyozungumza insha Allah. Katika kuzungumzia athari za rushwa katika kuhujumu uchumi. Rushwa tushaisikia nini maana yake? Tumeshasikia athari za rushwa katika jamii. Tumeona aina za rushwa mbalimbali.
Tuna haja ya kujua hii rushwa vipi inasababisha kuhujumu uchumi wa nchi. Lakini kabla hatukuzungumza namna rushwa inavyoathiri uchumi wa nchi, lazima tujue nini maana uhujumi wa uchumi. Maana kuna wengine wanaweza kafanya mambo katika jamii wakadhania wanajenga uchumi, kumbe wanauhujumu uchumi. Sasa mada yangu vile vile inahitajiwa kufahamishwa jamii kule nini maana ya uhujumi wa uchumi na mambo gani yakifanyika panaitwa kwamba watu hawa wamehujumu uchumi. Sasa rushwa itaingia ndani yake. Halikadhalika kitu uchumi nayo vile vile tunahitaji kukijua kabla ya kujua huo uhujumi wa uchumi. Kuhujumu maana yake kufanya madhara, lakini uchumi ni kitu gani? Lazima vile vile tuujue na tujue nafasi ya uchumi katika kusimamisha dola. Sasa mada ziko nyingi za kuweza kuzungumza, lakini mimi nitapita mapito haya yafuatayo, ambayo katika mapito hayo natarajia nitakuwa nimejibu haya yote niliyoyatanguliza mwanzo. Kwanza kabisa tufahamu kwamba rushwa ni kitu kibaya, na tumeambiwa hapa na mashekhe waliotangulia, tumetajiwa aya za Mwenyezi Mungu, tumetajiwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hizi ndizo dira zetu na ndio mwongozo wetu. Niongezee pale ambapo kidogo pamezungumzwa kwamba rushwa ilikuwa ni ada kubwa zaidi ya Mayahudi. Itoshe kwamba rushwa ni jambo baya. Sifa yoyote ukiwaona nayo Mayahudi na ikazungumzwa ndani ya Qur'ani kuwa ni katika sifa mbaya, basi Waislamu tunatakiwa tujiepushe nayo sifa hiyo. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaambia Waislamu na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwapa sifa mbaya hao Mayahudi kwamba wao walikuwa kazi yao ni kitu gani? Samauna lilkadhibi akaluna lisuhut, kazi yao ni kusikiliza udaku, yani uongo, habari za uongo, uongo, uzushi, uzushi, ndio Mayahudi. Tunazo sisi katika jamii vile vile. Akaluna lisuhti, kazi yao kula dhulma. Dhulma hapa wanavyuoni rahimahumullah mufassirina wengi wao wakasema arrushwa, walikuwa kila rushwa hatari, na ndio wao waliokuja wakaipalilia mpaka ikawa mpaka Waarabu nao wa Madina wakawa na wao sasa rushwa wanaanza kuijua kitu gani. Hata masahaba radhiallahu anhum akiwemo Saidina Umar bin al-Khattab akasema rashwatul hakim min as-suhti, rushwa anaopokea kiongozi, hakimu, kadhi yoyote yule, basi ni katika suht. Tumeshazungumziwa aina tofauti za rushwa, sina haja ya kuziendeleza. Lakini hadithi iliyozungumzwa hapa na Sheikh Walid, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesikikana akisema laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama arrashi walmurtashi, na kuna nyingine riwaya laana Allahu. Baadhi ya riwaya ikaja waraishi, amelaaniwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama mwenye kutoa rushwa na mwenye kupokea rushwa. Riwaya nyingine ikamtaja mtu wa tatu, arraishi. Nimeona tulizungumze ili asije kadhanie hayumo. Arraishi ni nani? Alwasita, yule wa katikati, yule anaofanya fulani anayepokea, anayetoa mwingine, lakini kuna mtu wa kati hapa, ima aliotumwa akachukue, ambayo yanatokezea, katumwa na bosi wake kachukue rushwa, kanchukulie mzigo wangu, yale aliyosema Sheikh Al-Hatimi, kanchukulie zaka yangu ambayo ni rushwa hiyo. Wote hawa wanaingia kwenye arraishi, watu wa katikati. Tuone kwamba hatari ya rushwa ni mbaya, inamuingiza kila atakayeshiriki katika kuifanikisha rushwa ile ikapatikana katika jamii. Hilo nilikuwa nataka kulielezea kabisa. Halikadhalika Qur'ani, afwan, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa upande wa jamii, nataka kuongezea hilo, tuone kwamba vipi tunaelekea motoni ikiwa rushwa tumeiweka mbele. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kullu lahmin nabata min haramin annaru aula bihi, kila mtu, nyama yoyote, yani mwili wa binadamu uliokuwa umekuwa kutokana na chumo la haramu, basi moto ndio utakaokuwa makazi yao. Maana yake wewe unakula rushwa, unakwenda kumlisha mwanao na mkeo na mamako na babako, au unakwenda kujitia unatoa sadaka pesa ile, basi ujue umesababisha watu kwenda motoni. Mwenyezi Mungu atusamehe na atujalie tukae katika mstari katika mambo kama haya. Nikiingia katika mada yangu sasa moja kwa moja, nchi yoyote ili iwe nchi ile ina nguvu na iwe ni nchi yenye maendeleo, basi ina mambo mengi yanatakiwa yaweke kipaumbele. Lakini wataalamu wanasema mambo mawili ni makuu zaidi kuliko mengineo. Mawili hayo ni uchumi na jeshi, usalama. Mambo mawili hayo ndio mihimili mikuu ya kusimamisha dola: uchumi na la pili usalama. Aljeishu, wanazungumza jeshi kwa sababu ndio usalama wenyewe. Tukisema aljeishu maana yake jeshi, polisi, usalama na wengine wote, na uchumi. Na ukiangalia haya mawili, kila mmoja linamtegemea mwenzake. Uchumi ili uwe mzuri pawe na amani, jeshi linamtaka, lakini na jeshi lenyewe linataka uchumi uwe mzuri ili nao wapate utulivu, malipo yao yawe mazuri. Kwa hivyo kila mmoja anamtegemea mwenzake. Suala la kula rushwa linaharibu uchumi, linaharibu na amani. Ndio tunaanzia hapo. Kula rushwa linaharibu uchumi na unaharibu nini? Amani. Aliyosema hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yaliyopokewa na Imam Ahmad bin Hanbal. Amesema, ma min qaumin, hakuna watu wowote zama zozote, yadhharu fihim zina, pakadhihiri katika watu wale zina, na zina maana yake na mwenzake liwati na mfano wake, watu ikawa kwao masala haya ni jambo la kawaida, isipokuwa nini? Illa ukhidhu bisana, isipokuwa Mwenyezi Mungu atawapatiliza kwa kuwapa ukame, uchumi wao utaporomoka. Na tumeona hapa zina rushwa katika zina namna gani inafanya kazi. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min qaumin yadhharu fihim rusha, watu wowote wale hawatokuja katika zama zao ikawa rushwa ni jambo la kawaida, isipokuwa illa ukhidhu bimadha birru'bi, isipokuwa watu hao watapewa mtihani wa kukosa amani. Zina na rushwa. Zina itatusababishia tuingie kwenye nakama na ukame, uchumi utazorota. Lakini vile vile rushwa itatusababishia tukose amani, na kama tulivyosema, amani ukikosa, basi na uchumi nao vile vile unafanya nini? Unazorota moja kwa moja. Kutokana na hayo, mimi nizungumzie uhujumu uchumi moja kwa moja ni kitu gani, ili tuweze kujua rushwa inaingia wapi. Kuhujumu uchumi, sina haja ya kutoa taarifa ya kikamusi kamusi, lakini kufanya jambo lolote ambalo litapelekea mali za umma kukosa kuwekwa mahala pake, mali za umma, kwa sababu ikiwa utamwibia mtu mmoja huyu redio yake, simu yake, hujahujumu uchumi, huambii kwamba umehujumu uchumi, kwa sababu jambo la mtu mmoja mmoja. Lakini unapofanya jambo lolote likaathiri jamii, athari yake ikaingia katika mihimili mikuu ya kiuchumi, basi hapo unaambiwa wewe unahujumu uchumi. Ndio maana kuu ya kuhujumu uchumi. Kwa hivyo ukitaka kuwafelisha watoto wa university na wa maskulini mpaka upate ngono au mpaka upate rushwa, wewe utakuwa umo katika kuhujumu nini? Uchumi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale unaowafelisha wakikosa ajira, serikali inakosa nguvu kazi ya binadamu ambao watakuja kufanya kazi iliyokuwa nzuri zaidi. Matokeo yake, kwa kula rushwa kwako unapasisha wengine, unakuja kuwaingiza watu katika kazi na majukumu watu waliokuwa sio mnasaba. Kama walivyosema baadhi ya watu wataalamu, sababu kubwa ya rushwa katika zama zetu ni hii ifuatayo: ni kumpata mtu mnasaba akawekwa pahala sipo, basi rushwa itafanyika. Au ukampata mtu si mnasaba ukamweka mahala kulikokuwa mnasaba.
Labda nielezee, maana mkaka kitendawili. Ukimpata mtu mnasaba, msomi, kasomea mfano mambo ya uchumi, mtu mnasaba, lakini ukaja ukamweka mahala sipo. Mtu kasomea uchumi, profesa, ukaenda ukamweka sehemu gani, yeye ndo atakaye kuwa mkuu wa bohari la dawa hospitali, mahala sipo. Pale rushwa itafanya kazi pale. Kuna watu watapiga tiktaka kuhakikisha wamruke au watamfanyia sabotaji yule, kazi yake asifanye ipasavyo, kwa sababu hawezi kuifanyia elimu yake pale alipo. Mtu ndiye, lakini pahala sipo, au kinyume chake, pahala ndipo, lakini mtu uliomweka siye, hana sifa, cheo kizuri, lakini mtu siye. Vile vile rushwa itapatikana. Na haya yanapatikana vipi? Kuanzia taaluma, kuanzia kuchagua na mengineo. Uhujumu uchumi una sababu zake, ziko nyingi sana, hatuwezi kuzitumia zote kuzitaja katika kikao hiki kidogo, lakini nataja zile muhimu zaidi, ikiwemo matumizi ya ardhi vibaya. Ardhi kwa sababu ni mali ya jamii jumla jamala. Ukiwa unaitumia ardhi vibaya, umepewa kwa ardhi hii imetolewa kwa ajili ya kilimo, wewe ukatumia kwa ajili ya kuweka kiwanja cha mpira, tayari ushaanza kuhujumu uchumi, kwa sababu serikali, utawala, uongozi umeweka kwa malengo maalumu ya kiuchumi, wewe unakwenda kufanya jambo lilokuwa silo. Kwa hivyo ukitumia ardhi vibaya katika jambo lile, unaambiwa unahujumu uchumi. Halikadhalika masala ya kusafirisha madawa kulevya, kusambaza madawa kulevya, ikiwemo unga, ikiwemo bangi na mengine yote. Haya yanaingia katika kuondoa nguvu kazi ya vijana, unahujumu uchumi, kwa sababu uchumi ili ukue unahitaji vijana waliokuwa wachapakazi, na ndio kitu cha kwanza cha msingi. Ukikuhujumu kile, maana yake uchumi utakuwa unauharibu. Halikadhalika wengine wakasema ni wafanya biashara kushindana kwa njia isiyokuwa ya kisheria. Wafanya biashara wanafanya biashara zao, lakini wakawa wanashindana kwa njia ambazo si za kisheria. Zipi njia ambazo si za kisheria? Mfano, mtu anayo mali. Juzi karibuni tumemsikia Mheshimiwa Rais akipiga vita juu ya wale ambao watafutika mchele katika mabohari yao na katika maghala yao, wakataka ili bei ipande juu kwenye mwezi wa Ramadhani. Sasa wafanya biashara wanaweza wakashindana wakacheza monopolies. Mimi nina mchele nauzuia ili soko niliangushe, baadaye nikitoa mchele wangu ninapandisha bei. Huu ni mchezo mchafu. Wanashindana wafanya biashara huyu na yule, lakini matokeo yake inayoathirika ni jamii nzima katika uchumi wa nchi unaanguka, vyakula vitapanda bei na mengineo yatakuja kuathirika. Halikadhalika kuzalisha vitu vilivyokuwa si vizuri au kuagiza vitu vilivyokuwa havina vigezo sahihi, nalo linasababisha uhujumu wa uchumi. Watu wakaagiza vyakula havifai kuliwa na binadamu, wakaagiza madawa hayafai kuliwa, wakaagiza chochote ambacho kwa binadamu kutaleta madhara, ndani yake kuna hujumu uchumi. Wewe chukulia tu, watu wameleta kontena 20 za unga wa ngano, unga wote umekuwa mbovu. Uchumi utaanguka kiasi gani katika kipindi kile ambao pengine unga ule ulitarajiwa miezi mitatu ukave tatizo la kuzidi bei la unga, ukija ukagharikishwa unga ule, watu watakosa unga, unga utapanda bei tu, ukitaka usitake, uchumi utakuwa unakuja chini. Sasa haya ni maeneo mbalimbali nimeyazungumza, ikiwemo wizi katika maeneo ya jumla jamala. Umepewa kitengo, umepewa jukumu, umepewa sehemu, wewe ukawa unachota, unachota si zako, maana hata hiyo kamba yenyewe unakuwa huna, umeikata kabisa kamba. Siku hizi watu wanachukua kwa Bluetooth, unachukua bila mtu kujua kama wewe umechukua kitu kabisa. Ukiulizwa hapa kuna pesa zimepungua, unasema la, sina habari, hesabu zangu hizi hapa rahisi. Huo hii ni hatari. Ukachota katika namna, wengine wanasema wataalamu wa kisasa, mbaya zaidi kuchota kwa njia ya teknolojia. Yaani ukichota pesa ukizichukua watu wanaziona, lakini ukitumia mitambo, ukatumia mitandao, ukaenda ukafanya mipango male pale, hesabu zisomeke sawa, kumbe si sawa, tayari ushahujumu uchumi. Hizi ni hali tofauti. Wanaochukua madeni serikalini, wanaochukua madeni pengine kwenye vyombo vya benki na kwingineko, Wanaambiwa tunakopesha milioni kadha ili rejesha muda fulani, akawa hataki kurejesha muda ule, anahujumu uchumi. Pesa ile akirejesha mapema mwenzake atapewa vile vile, uchumi unapungua, unakuwa unazorota. Sasa rushwa katika kuhujumu uchumi unaingia katika vipengele vyote ambavyo nimevitaja. Mtu kishakopa benki shilingi bilioni 1, muda wake wa kulipa mwezi wa Februari 2023, anacheza yeye na meneja wa benki, anamkatia chochote, anamwambia niandikie barua ya kupelekwa miezi 6 mbele. Anakubali yule meneja wa benki, matokeo yake anapoa miezi 6 mingine hajalipa hata shilingi. Wanahujumu uchumi na rushwa imeingia kati. Kwa hivyo hapa kuna maasi mawili makuu, rushwa yenyewe ni maasi na kuhujumu uchumi nako ni nini? Ni maasi makubwa. Halikadhalika katika yale maeneo mengine, bidhaa unaleta mbovu wewe katika jamii, haistahiki kuliwa na binadamu, lakini unakwenda kucheza na wale wahusika wa viwango vya vyakula, unawapa chochote, unaambia fungeni jicho moja, mpitishieni, mambo si mnajua bwana. Na wale nao ili waonyeshe kwamba kazi wamefanya, katika kontena 10 ati moja watasema ili moja tunalijalia kama ndio bovu, 9 yote mazima. Watu wataona vipi kazi imefanyika haijafanyika? Haijafanyika. Kumbe yale 9 yote mabovu nayo. Rushwa ishafanya kazi. Kitu kile kinaingizwa kwenye jamii, athari mbovu inakuja katika jamii na uchumi wa nchi. Na kila nilichokitaja katika yale mambo ya uhujumu uchumi, basi rushwa inaingia ndani yake, na ndipo inapatikana athari mbaya ya rushwa katika kuhujumi uchumi wetu. Nikizungumzia kumalizia mada yangu, kwa nini watu wanatoa rushwa na kwa nini watu wanapokea rushwa? Sababu gani zinasababisha rushwa kuenea katika jamii? Ili tukiondoka hapa kwenye kongamano angalau tumetaja maeneo mbalimbali. Kwanza kabisa ni hofu ya Mwenyezi Mungu. Watu wakiwa hawamuogopi Mwenyezi Mungu tena wanafanya wanavyotaka. Dini zetu zikiwa sio nzuri, tabia zetu zikiwa si nzuri, kufuata misingi ya dini zetu, basi rushwa itaenea, na si rushwa, maasi yote mengine ambayo yametajwa na yaliokuwa hajatajwa. Halikadhalika, katika miongoni mwa sababu kubwa za kuenea kwa rushwa, uongozi wa juu, na kila kiongozi aliyokuwa na mamlaka katika sehemu. Hawa watu wa juu wakikataa kupokea rushwa, wa chini yao wataogopa, watakataa kupokea rushwa, na wa chini yao wataogopa, watakataa kupokea rushwa. Kwa hivyo kiongozi ni kigezo. Hakimu kwenye mahakama, na ndio hadithi zilivyokuja na ndio aya zilivyokuja kwamba hakimu naye anapokea nani? Wala tudlu amwalakum ila alhukami, msikimbilie kutoa mali zenu mkalana mali zenu kwa kukimbilia kwa mahakimu, kwa sababu zamani ilikuwa mbele ya mahakama watu wanapelekea na hongo. Hakimu akikubali kupokea rushwa, na mawakili watapokea. Natoa mfano, na makarani watapokea, na maskari wakishakuona tukipeleka mhalifu kule kwa vigezo vyote, kisha hafungwi kwa kutoa rushwa, askari naye atafanya nini? Atapokea. Anakamata watu na uhalifu red handed, ana kila ushahidi, lakini wakishakuwa hapa jamii mgongo, anapokea chake, anasema toke hapo nikipeleka kule wale wanakula, kwa nini wale wale mimi sile, nachukua changu kabisa na mimi. Kwa hivyo unakuta sababu ya huyu wa chini pengine kuchukua rushwa ni yule wa juu ambaye ndo alitarajiwa atoe hukumu sahihi, hakutoa, kala rushwa, anaambia na wenzake wa chini, na nyie chukueni. Miongoni mwa sababu ni nidhamu ya utawala kuwa dhaifu, yani ikawa hakukemewi suala la rushwa. Na hili alhamdulillah katika serikali zetu Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, suala la rushwa linakemewa wazi wazi na vimewekwa vyombo maalumu vya kukemea rushwa. Hii ni ishara nzuri, palipobaki ni kutekelezwa yale ambayo yamepangwa. Halikadhalika, katika mambo yanayosababisha rushwa kuwepo kwa wingi ni watu kukimbilia tamaa za kidunia. Nafsi hizi zinapenda kupatapata na kuwa na kitu kinachoitwa changu changu. Unapomwona mwenzako kapata hata kwa njia haramu, unasema kwa nini nami nisipate? Na saa nyingine unataka kwa vile wewe umekosa na mwenzako akose vile vile, nyote mkose. Uchoyo, tamaa, kuipenda dunia, haya yote yanasababishwa ndani yake kupatikana maasi kama haya. Halikadhalika, katika sababu zenye kupelekea rushwa kupatikanwa katika maeneo mbalimbali, yawe ya serikali, yawe makampuni, kwengineko, Kupatikanwa sheria ambazo zinasababisha rushwa au kuwekwa urasimu katika maeneo. Kivipi? Kwamba mtu anayekuwa mlolongo sehemu 10 aende, lakini pengine palikuwa sehemu 3 tu aende, jambo lishaisha. Na saa nyingine wala si sheria, wahusika ile sehemu tu wamejiwekea ngazi tofauti zipite, ili tu wewe hangaika hangaika, ukishakuona mbona tabu hii, kwani bwana hatuwezi kufanya kidogo shortcut? Unaweza wewe lete tu nitakumalizia mie. Basi hapo rushwa inapatikana. Mlolongo ukawa mkubwa wa process kufanikiwa jambo, nayo ni katika mambo ambayo yanapelekea watu kupata rushwa. Hizo nimemwona mwenyekiti anasimama na dakika zangu zishafika. Hizo ndio sababu ambazo nyingi zao zinazopelekea rushwa kuzagaa katika jamii. Nimalizie pointi moja tu kwa ruhusa ya mwenyekiti. Sheikh Walidi amesema maneno watu misikitini na kwingineko kwamba miongoni mwa rushwa zake ni watu kuingia sehemu ambazo wao hawastahiki, ambao nimezungumza mimi kupata vyoo watu waliokuwa hastahiki. Haya yana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alioitaja, idha dhiyat al-amana fantadhir as-saa, amana ikitoweka katika jamii subirini qiyama. Idha usida al-amru ila ghairihi fantadhir as-saa, jambo likitegemezwa kwa mtu aliyokuwa siye, tusubiri qiyama. Mfano tunao mzuri wa Nabii Yusuf alayhi salam, ndio tunamalizia hapo. Nabii Yusuf alayhi salam alipokuwepo Misri, alipoona kwamba sasa kunaelekea Misri kwenye ukame na uchumi wa nchi utaporomoka, na akiangalia kulia na kushoto, kila mmoja anamuona tapeli na mdanganyifu, alikwenda mwenyewe kwa mfalme akamwambia, qala akamwambia, Qur'an inatuambia ij'alni ala khazaini al-ardi inni hafidhun alim, nichague mimi kuwa ni mshika hazina. Nabii Yusuf kajipeleka yeye, nichague mimi kuwa ni mshika hazina, ninusuru uchumi wa Misri. Kataja sababu kuu mbili. Hizi ndizo ambazo Sheikh Walid alizungumza, nataka nizigongelee msumari, kwani hakika mimi ni mwenye amana, hafidhun, mimi ninajua kushika amana, ni mwenye kuhifadhi mali za watu. Alimun, ni mjuzi wa hili ambalo nataka kulisimamia. Kwa hivyo ujuzi na uaminifu ni vigezo bora vya kukimbiza rushwa katika maeneo mbalimbali. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kunufaisha na kunufaishwa, na atujalie Ramadhani tuidiriki kwa kheri, atupe kabuli katika amali zetu, na tunawashukuru wote walioshiriki na wakatuona na sisi tunafaa kushiriki. Kama tumepatia vile vile Mwenyezi Mungu tunamshukuru, na kama tumekosea au kuteleza basi ni binadamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.